And in the near future, I want to do what has not been done in 24 years.
Na katika siku za usoni nataka kufanya kile ambacho hakijawahi kufanywa katika miaka 24, kusawazisha bajeti ya shirikisho.
Balance the federal budget. We're going to balance.
Tunakwenda kusawazisha. Kwa lengo hilo tumetengeneza kwa kina kile tunachokiita kadi ya dhahabu ambayo inaanza kuuzwa hivi karibuni kwa dola milioni 5.
With that goal in mind, we have developed in great detail what we are calling the Gold Card, which goes on sale very, very soon. For $5 million, we will allow the most successful job-creating people from all over the world to buy a path to U.S.
Tutaruhusu kazi iliyofanikiwa zaidi kuunda watu kutoka kote ulimwenguni kununua uraia wa Marekani. Ni kama kadi ya kijani, lakini bora na ya kisasa zaidi.
citizenship. It's like the green card, but better and more sophisticated.
Na watu hawa watalazimika kulipa ushuru katika nchi yetu. Hawatalazimika kulipa ushuru kutoka walikotoka, lakini wanapaswa kulipa kodi, kutengeneza ajira.
And these people will have to pay tax in our country.
Pia watakuwa wakiwatoa watu vyuoni na kuwalipia ili tuweze kuwaweka katika nchi yetu badala ya kuwalazimisha kuondoka.
They won't have to pay tax from where they came. The money that they've made, you wouldn't want to do that, but they have to pay tax, create jobs. They'll also be taking people out of colleges and paying for them so that we can keep them in our country instead of having them being forced out.
Nambari ya kwanza katika shule ya juu kama mfano, kulazimishwa kutoka na kutoruhusiwa kukaa na kuunda idadi kubwa ya kazi na mafanikio makubwa kwa kampuni huko nje.
Number one at the top school, as an example, being forced out and not being allowed to stay and create tremendous numbers of jobs and great success a company out there.
Kwa hiyo wakati tunaondoa wahalifu, wauaji, wasafirishaji na walaghai wa watoto ambao wanaruhusiwa kuingia katika nchi yetu chini ya sera ya wazi ya mipaka ya watu hawa, Democratic, utawala wa Biden, sera za wazi za mpaka ambazo umeruhusu kuharibu nchi yetu, sasa tutaleta kazi nzuri ya kuwaleta pamoja watu hawa.
So while we take out the criminals, killers, traffickers, and child predators who are allowed to enter our country under the open border policy of these people, the Democrats, the Biden administration, the open border insane policies that you've allowed to destroy our country.
Wataenda kulipa pesa nyingi na tutapunguza deni kwa pesa hizo. Wamarekani wametupa mamlaka kuleta mabadiliko ya ujasiri na makubwa.
We will now bring in brilliant, hardworking, job-creating people. They're going to pay a lot of money, and we're going to reduce our debt with that money. Americans have given us a mandate for bold and profound change. For nearly 100 years, the federal bureaucracy has grown until it has crushed our freedoms, ballooned our deficits, and held back America's potential in every possible way.
Kwa karibu miaka 100, urasimu wa shirikisho umekuwa hadi umekandamiza uhuru wetu, kuweka mapungufu yetu na kurudisha nyuma uwezo wa Marekani kwa kila njia inayowezekana. Taifa lililoanzishwa na waanzilishi wazee mashupavu waliopigana katika hali zote za hatari, sasa linazama chini ya mamilioni ya kurasa za kanuni na madeni.
The nation founded by pioneers and risk takers now drowns under millions and millions of pages of regulations and debt.
Urasimu umejaa kiasi kwamba uidhinishaji ambao unapaswa kuchukua siku 10 badala yake sasa unachukua miaka 10, miaka 15 na hata miaka 20 kabla kukataliwa.
Approvals that should take 10 days to get instead take 10 years, 15 years, and even 20 years before you're rejected.
Wakati huo huo tuna mamia maelfu ya wafanyakazi wa shirikisho ambao hawajajitokeza kufanya kazi.
Meanwhile, we have hundreds of thousands of federal workers who have not been showing up to work.
Nataka niwaambie, utawala wangu utaondoa urasimu katika maeneo hayo na utaboresha uwajibikaji, na tutarejesha demokrasia ya kweli kwa Marekani tena.
My administration will reclaim power from this unaccountable bureaucracy, and we will restore true democracy to America again. And any federal bureaucrat who resists this change will be removed from office immediately.
Na msimamizi yoyote wa serikali anayepinga mabadiliko haya ataondolewa ofisini mara moja, kwa sababu tutaondoa kinamasi. Ni rahisi sana, na siku za kutawala na watendaji wa serikali ambao hawajachaguliwa zimekwisha.
Because we are draining the swamp. It's very simple. And the days of rule by unelected bureaucrats are over. And the next phase of our plan to deliver the greatest economy in history is for this Congress to pass tax cuts for everybody.
Na awamu inayofuata mpango wetu wa kuleta uchumi bora zaidi katika historia hii ni kwa bunge hili kupitisha kupunguzwa kwa kodi kwa kila Marekani.
They're in there, they're waiting for you to vote.
Wamo humu ndani wanawasubiri mpige kura, na nina hakika kwamba watu walio upande wangu wa kulia, simaanishi haki ya Republican, lakini haki yangu papa hapa, nina uhakika mtapiga kura kwa kupunguzwa kwa kodi, kwa sababu la sivyo siamini kwamba watu watawapigia kura.
And I'm sure that the people on my right, I don't mean the Republican right, but my right, right here, I'm sure you're going to vote for those tax cuts, because otherwise I don't believe the people will ever vote you into office. So I'm doing you a big favor by telling you that.
Kwa hivyo nawafanyia upendeleo mkubwa kwa kuambia hivyo, lakini najua kundi hili litapiga kura kwa ajili ya kupunguzwa kwa kodi.
But I know this group is going to be voting for the tax.
Asanteni sana.
Thank you. It's a very, very big part of our plan. We had tremendous success in our first term with it. A very big part of our plan.
Ni sehemu kubwa sana mpango wetu.
We're seeking income tax cuts all across the board.
Tulikuwa na mafanikio makubwa katika muhula wetu wa kwanza, sehemu kubwa sana mpango wetu.
And to get urgently needed relief to Americans, and especially hard by inflation.
Tunatafuta kupunguzwa kwa kodi ya mapato ya kudumu kote kote. Na ili kupata unafuu unaohitajika haraka kwa Wamarekani ambao wameathiriwa sana na mfumuko wa bei, nitoe wito wa kutotozwa kodi kwa vidokezo, kutotozwa kodi saa za ziada na kutotozwa kodi ya manufaa hifadhi ya jamii kwa wazee wetu mashuhuri na tunaowaheshimu.
I'm calling for no tax on tips, no tax on overtime, and no tax on Social Security benefits for our great seniors. And I also want to make interest payments on car loans tax deductible, but only if the car is made in America.
Na pia ninataka kufanya malipo ya riba kwa kodi ya mikopo ya gari inayokatazwa, lakini tu ikiwa gari litatengenezwa hapa Marekani. Na kwa njia hiyo tutakuwa na ukuaji mkubwa katika sekta ya magari.
And by the way, we're going to have growth in the auto industry like nobody's ever seen. Plants are opening Up all over the place.
Huo Ndio mchanganyiko wa ushindi na ushuru wa uchaguzi wetu.
Deals are being made. Never seen. That's a combination of the election win and tariffs.
Ni neno zuri, sivyo? Kwamba pamoja na sera zetu zingine zitaruhusu tasnia yetu ya magari kukua kabisa na kwenda mbali.
It's a beautiful word, isn't it? That, along with our other policies, will allow our auto industry to absolutely boom.
Nimezungumza na wakuu wote, wote watatu, watu wa juu zaidi, wamefurahi sana.
It's going to boom.
Kwa kweli tayari makampuni mengi ya magari yametangaza kuwa yatakuwa yanajenga mitambo mikubwa ya magari hapa Marekani.
Spoke to the majors today, all three top people are so excited. In fact, already numerous car companies have announced that they will be building massive automobile plants in America.
Huku Honda ikitangaza kujenga kiwanda kikubwa huko Indiana, na hii imefanyika tangu ushindi wetu mkuu wa Novemba 5.
Honda just announcing a new plant in Indiana, one of the largest anywhere in the world. And this has taken place since our great victory on November 5th, a date which will hopefully go down as one of the most important in the history of our country.
Tarehe ambayo itabaki katika moja historia muhimu zaidi ya nchi yetu.
In addition, as part of our tax cuts, we want to cut taxes on domestic production and all manufacturing. And just as we did before, we will provide 100% expensing.
Zaidi ya hayo, kama sehemu ya kupunguzwa kwa kodi, tunataka kupunguza ushuru kwa wazalishaji wa ndani na watengenezaji wote wa bidhaa kutoka ndani ya nchi yetu.
It will be retroactive to January 20th, 2025.
Na kama tulivyofanya hapo awali, tumetoa 100% ya gharama ambayo imeanza kutumika toka tarehe 20 Januari.
And it was one of the main reasons why our tax cuts were successful in our first term, giving us the most successful economy in the history of our country.
Na ilikuwa mojawapo ya sababu kuu kwa nini punguzo letu la ushuru lilikuwa na mafanikio makubwa katika muhula wetu wa kwanza.
First term. We had a great first term.
Vivyo hivyo kutupa uchumi wenye mafanikio makubwa zaidi katika historia ya nchi yetu. Muhula wa kwanza tulikuwa na muhula mzuri zaidi.
If you don't make your product in America, however, under the Trump administration, you will pay a tariff, and in some cases, a rather large one.
Ikiwa hutatengeneza bidhaa yako kama Marekani, hata hivyo chini ya utawala wa Trump utalipa ushuru. Na katika baadhi ya matukio badala yake, nchi nyingine zimetumia ushuru dhidi yetu kwa miongo kadhaa, na sasa ni zamu yetu kuanza kuzitumia dhidi ya nchi hizo.
Other countries have used tariffs against us for decades, and now it's our turn to start using them against those other countries.
Kwa wastani, Umoja wa Ulaya, Uchina, Brazil, India, Mexico na Canada.
On average, the European Union, China, Brazil, India, Mexico, and Canada.
Nadhani mmesikia kuzihusu, na mataifa mengine mengi yanayotutoza ushuru wa juu sana kuliko tunavyowatoza sisi.
Have you heard of that? And countless other nations charge us tremendously higher tariffs than we charge them.
Sasa na sisi tutawatoza wa juu. Ni haki, ni haki sawa.
It's very unfair. India charges us auto tariffs higher than 100%. China's average tariff on our products is twice what we charge them. And South Korea's average tariff is 4 times higher. Think of that, 4 times higher. And we give so much help militarily and in so many other ways to South Korea, but that's what happens. This is happening by friend and foe.
India inatutoza ushuru wa kiotomatiki zaidi ya 100%.
This system is not fair to the United States.
Wastani wa ushuru wa China kwa bidhaa zetu ni mara 2 ya tunazowatoza, na wastani wa ushuru wa Korea Kusini ni mara 4 zaidi.
It never was. And so on April 2nd, I wanted to make it April 1st.
Fikiria hilo, mara 4. Na tunatoa msaada mwingi wa kijeshi na kwa njia nyingine nyingi tu kwa Korea Kusini, lakini ndivyo wanavyotufanyia.
I want to be accused of April Fool's Day. That's not just one day when it costs us a lot of money.
Hii inafanywa na rafiki na sio adui. Mfumo huu sio wa haki kwa Marekani na hautowahi kuwa sawa.
But we're going to do it on April. I'm a very reciprocal person.
Na kwa hivyo mnamo Aprili 2 nilitaka kufanya Aprili mosi, lakini sikutaka kuambiwa nimefanya kwenye siku ya wajinga.
April 2nd, reciprocal tariffs kick in. And whatever they tariff us, other countries, we will tariff them.
Hivyo sivyo. Siku moja tu ilikuwa ilitugharimu pesa nyingi, lakini tumefanya kwa mwezi wa Aprili.
Reciprocal, back and forth. Whatever they tax us, we will tax them.
Mimi ni mtu ushirikiano sana. Tarehe 2 Aprili ushuru ulioongezwa utaanza, na chochote wanachotutoza ushuru nchi nyingine na sisi tutawatoza.
If they do non-monetary tariffs to keep us out of their market, then we will do non-monetary barriers to keep them out of our market. There's a lot of that too. They don't even allow us in their market. We will take in trillions and trillions of dollars and create jobs like we have never seen before.
Yaani hiyo ni kurudishiana papo kwa hapo. Chochote wanachotutoza tutawatoza. Iwapo watatutoza ushuru usio na pesa kubwa ili kutuweka nje ya soko lao, basi tutafanya vizuizi visivyo vya pesa kuwazuia wasiingie kwenye soko letu pia.
I did it with China and I did it with others, and the Biden administration couldn't do anything about it because there was so much money they couldn't do anything about it.
Kuna mengi ya hayo.
They've been ripped off for decades by nearly every country on earth, and we will not let that happen any longer.
Hawaturuhusu hata kwenye masoko yao. Tutachukua matrilioni na matrilioni ya dola na tutatengeneza nafasi za kazi ambazo hatujawahi kuwa nazo hapo awali. Nimefanya hivyo na Uchina na nitafanya na wengine. Na utawala wa Biden haukuweza kufanya lolote kuhusu hilo kwa sababu kulikuwa na pesa nyingi sana. Wanaweza kufanya lolote kuhusu hilo.
Much has been said over the last 3 months about Mexico and Canada, but we have very large deficits with both of them.
Tumenyang'anywa kwa miongo kadhaa na karibu kila nchi duniani, na hatutaruhusu hilo litokee tena. Mengi yamesemwa katika muda miezi mitatu iliyopita kuhusu Mexico na Canada, lakini tuna upungufu mkubwa sana katika yote mawili.
Even more importantly, they've allowed fentanyl to come into our country at levels never seen before, killing hundreds of thousands of our citizens and many very young, beautiful people, destroying families.
Lakini muhimu zaidi, wameruhusu fentanyl kuja katika nchi yetu kwa viwango ambavyo hawajawahi kuona hapo awali na kuua mamia maelfu ya raia wetu.
Nobody's ever seen anything like it. They are, in effect, receiving subsidies of hundreds of billions of dollars.
Na watu wengi wachanga sana, wazuri, wanaoharibu familia.
We pay subsidies to Canada and to Mexico of hundreds of billions of dollars, and the United States will not be doing that any longer.
Hakuna mtu aliyewahi kuona kitu kama hicho. Na kwa kweli wanapokea ruzuku ya mamia mabilioni ya dola. Tunalipa ruzuku kwa Canada na Mexico ya mamia ya mabilioni ya dola, na Marekani haitofanya hivyo tena.
Not going to do it any longer.
Hatutofanya hivyo tena.
Shukrani kwa sera zetu za Marekani Kwanza tunazoziweka, tumekuwa na dola trilioni 1.7 za uwekezaji mpya nchini Marekani katika wiki chache zilizopita.
Thanks to our America First policies we're putting into place, we have had $1.7 trillion of new investment in America in just the past few weeks.
Mchanganyiko wa uchaguzi na sera zetu za kiuchumi ambazo watu wa SoftBank, mojawapo ya taasisi mahiri zaidi popote pale duniani, wametangaza uwekezaji wa dola bilioni 200.
A combination of the election and our economic policies that people of SoftBank, one of the most brilliant anywhere in the world, announced $200 billion investment.
OpenAI na Oracle, Larry Ellison walitangaza uwekezaji wa dola bilioni 500 ambao hawangefanya kama Kamala angeshinda.
OpenAI and Oracle, Larry Ellison, announced $500 billion investment they wouldn't have done if Kamala had won.
Apple ilitangaza uwekezaji wa dola bilioni 500. Tim Cook alinipigia simu, alisema siwezi kuitumia haraka vya kutosha, itakuwa juu zaidi kuliko hivyo. Naamini watakuwa wakijenga viwanda vyao hapa badala ya China.
Apple announced $500 billion investment.
Na jana tu Taiwan Semiconductor, kampuni kubwa zaidi duniani yenye nguvu zaidi, ina kiasi kikubwa zaidi, asilimia 97 ya soko, ilitangaza uwekezaji wa dola bilioni 165 ili kujenga chip zenye nguvu zaidi duniani hapa hapa Marekani, na hatuwapi pesa yoyote.
Called me and he said, I cannot spend it fast enough. It's going to be much higher than that, I believe. Building the plants here instead of in China. And just yesterday, Taiwan Semiconductor, the biggest in the world, most powerful in the world, has a tremendous amount, 97% of the market, announced a $165 billion investment to build the most powerful chips on earth right here in the USA. And we're not giving them any money. Your CHIPS Act is a horrible, horrible thing. We give hundreds of billions of dollars, and it doesn't mean a thing. They take our money and they don't spend it.
Tunatoa mamia ya mabilioni ya dola, wanachukua pesa zetu na hawatumii, hatuwapi pesa.
All that meant to them, we're giving them no money. All that was important to them was they didn't want to pay the tariffs, so they came to their building, and many other companies are coming.
Kilichokuwa muhimu kwao ni kwamba hawakutaka kulipa ushuru. Waliingia kwenye jengo lao na kampuni zingine nyingi, kwa hiyo tutaingia katika majengo zao na makampuni mengine mengi yatakuja.
We don't have to give them money. We just want to protect our businesses and our people. And they will come because they won't have to pay tariffs if they build in America.
So lazima wale walioshindwa tuwape pesa.
So it's very amazing.
Tunataka tu kulinda biashara zetu na za watu wetu, na watakuja kwa sababu hawatalazimika kulipa ushuru ikiwa watajenga Marekani.
We should get rid of the CHIP Act and whatever's left over, Mr. Speaker, you should use it to reduce debt or any other reason you want to.
Hivyo ni ajabu sana. Tunapaswa kuachana na sheria za chip na kila kilichobaki. Mheshimiwa Spika, uitumie kupunguza deni au sababu nyingine yoyote unayotaka.
Our new trade policy will also be great for the American farmer. I love the farmer.
Sera yetu mpya ya biashara pia itakuwa ni mzuri kwa mkulima wa Marekani.
Now be selling into our home market, the USA, because nobody is going to be able to compete with you.
Nampenda mkulima. Nani sasa atakuwa anauza katika soko letu la nyumbani Marekani? Kwa sababu hakuna mtu ataweza kushindana na wewe, kwa sababu bidhaa hizo zinazoingia kutoka nchi nyingine na makampuni mengine kwa kweli zipo katika nafasi mbaya kwa njia nyingi tofauti.
Because those goods that come in from other countries and companies, they're really, really in a bad position in so many different ways.
Hazijakaguliwa. Wanaweza kuwa wachafu na wakachukiza sana, lakini wakaingia na kuwabwaga wakulima wetu wa Marekani.
They're uninspected. They may be very dirty and disgusting, and they come in and they pour in, and they hurt our American farmers.
Ushuru utaenda kwa bidhaa za kilimo zinazokuja hapa Marekani, na wakulima wetu kuanzia tarehe 2 Aprili wataweza kuwa katika kipindi cha marekebisho kidogo.
The tariffs will go on agricultural product coming into America, and our farmers starting on April 2nd may be a little bit of an adjustment period.
Tulikuwa na hilo hapo awali nilipofanya makubaliano na China, dola bilioni 50 za manunuzi, na nikasema nivumilie, na walifanya hivyo.
We had that before when I made the deal with China, $50 billion of purchases, and I said, just bear with me, and they did.
Labda itabidi nivumilie tena, na hii itakuwa bora zaidi. Hiyo ilikuwa ni nzuri.
They did. Probably have to bear with me again, and this will be even better.
Shida ni kwamba Biden hakuitekeleza ununuzi wa dola bilioni 50, na tulikuwa tukifanya vyema, lakini Biden hakutekeleza.
That was great. The problem with it was that Biden didn't enforce it. He didn't enforce it. $50 billion of purchases, and we were doing great, but Biden did not enforce it, and it hurt our farmers.
Iliumiza sana wakulima wetu, lakini wakulima wetu watakuwa na siku nzuri shambani hivi sasa.
But our farmers are going to have a field day right now.
Kwa hivyo kwa wakulima wetu, furahini, kwa kuwa mimi nawapenda sana.
So to our farmers, have a lot of fun. I love you too. I love you too. It's all going to happen. And I have also imposed a 25% tariff on foreign aluminum, copper, lumber, and steel, because if we don't have, as an example, steel and lots of other things, we don't have a military, and frankly we just won't have a country very long.
Yote yatatokea.
Here today is a proud American steelworker, fantastic person from Decatur, Alabama, Jeff Dennard,
Na pia nimeweka ushuru wa asilimia 25 kwa aluminium ya kigeni, shaba, mbao na chuma, kwa sababu kama hatuna, kwa mfano, chuma na mambo mengine mengi, hatuna jeshi. Na kusema ukweli, hatutakuwa na nchi ambayo ita maisha marefu.
has been working at the same steel plant for 27 years in a job that has allowed him to serve as the captain of his local volunteer fire department, raised 7 children with his beautiful wife, Nicole, and over the years provided loving home for more than 40 foster children.
Hapa leo kuna mfanyakazi wa chuma wa Marekani mwenye fahari, mtu mzuri kutoka Decatur, Alabama, Jeff Danan. Amekuwa akifanya kazi katika kiwanda kimoja cha chuma kwa miaka 27, katika kazi ambayo imemruhusu kutumikia kama nahodha wa idara ya zimamoto ya kujitolea katika eneo lake, kulea watoto 7 na mke wake mrembo Nicole, na kwa miaka mingi kutoka makao yenye upendo kwa watoto zaidi ya 40 wa kulea.
So great.
Asante Jeff.
Thank you, Jeff. Thank you, Jeff.
Stories like Jeff's remind us that tariffs are not just about protecting American jobs.
Hadithi kama za Jeff hutukumbusha kwamba ushuru sio tu kuhusu kulinda kazi za Wamarekani, ni juu ya kulinda roho ya nchi yetu.
They're about protecting the soul of our country. Tariffs are about making America rich again and making America great again.
Ushuru unahusu kuifanya Marekani kuwa tajiri tena na kuifanya Marekani kuwa nzuri tena, na inafanyika na itafanyika haraka sana.
And it's happening, and it will happen rather quickly. A little disturbance.
Kutakuwa na usumbufu kidogo, lakini tuko makini na hilo.
We're okay with that.
Usumbufu hautakuwa mwingi, hapana, bali tazama na uangalie jinsi Biden alivyotupeleka chini sana, chini kabisa, tofauti na tulivyokuwa.
But no, you're not. And look where Biden took us, very low, the lowest we've ever been.
Jeff, ninataka kukushukuru sana.
Jeff, I want to thank you very much. And I also want to recognize another person who has devoted herself to foster care community. She worked so hard on it. A very loving person, our magnificent First Lady of the United States.
Na ninataka kumtambua mtu mwingine ambaye amejitolea kwa jumuiya ya malezi. Alifanya kazi kwa bidii sana, mtu mwenye upendo sana, mke wangu, mama wa Marekani.
Melania's work has yielded incredible results, helping prepare our nation's future leaders as they enter the workforce.
Kazi ya Melania imetoa matokeo ya ajabu kusaidia kuandaa viongozi wa baadaye wa taifa letu wanapoingia kazini.
Our First Lady is joined by two impressive young women,
Bibi taifa wetu huyu anajumuika na wasichana wawili wa kuvutia sana, Haley Ferguson ambaye alinufaika na mpango wa First Lady wa kukuza wakati ujao na yuko tayari kumaliza masomo yake na kuwa mwalimu, na Elston Berry ambaye alikuwa mwathirika wa picha isiyo halali ya kina iliyotengenezwa na rika lake.
Haley Ferguson, from the First Lady's Fostering the Future Initiative, and is poised to complete her education, become a teacher, and Elliston Berry, who became a victim of an illicit deepfake image produced by a peer.
Kwa usaidizi wa Elson, Senate ndio imepitisha sheria kuiondoa, na hii ni muhimu sana.
Elliston's help, the Senate just passed the Take It Down Act, and this is so important.
Asante sana John. Asante.
Thank you very much, John.
Simama John. Asante.
Thank you. Stand up, John.
Asante sana.
Thank you, John. Thank you all very much. Thank you. And thank you to John Thune and the Senate. Great job. To criminalize the publication of such images online is terrible, terrible thing.
Asante sana John. Kuchapisha picha kama hizo mtandaoni ni jambo baya na la kutisha, na mara itakapopitishwa na bunge natazamia kutia saini mswada huo kwa sheria.
And once it passes the House, I look forward to signing that bill into law. Thank you. And I'm going to use that bill for myself, too, if you don't mind.
Asante. Na nitatumia mswada huo kwa ajili yangu pia, ikiwa haujali, kwa sababu hakuna mtu atakayetendewa vibaya kuliko mimi mkondoni.
Because nobody gets treated worse than I do online. Nobody. That's great. Thank you very much to the Senate. Thank you.
Hakuna. Asante sana Senate.
But if we truly care about protecting American children, no step is more crucial than securing America's borders.
Lakini ikiwa tunajali sana kuwalinda watoto wa Marekani, hakuna hatua muhimu zaidi kuliko kulinda mipaka ya Marekani. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, watu milioni 22 walimiminika Marekani.
Over the past 4 years, 21 million people poured into the United States.
Wengi wao walikuwa wauaji, wasafirishaji haramu wa binadamu, washiriki wa magenge na wahalifu wengine kutoka barabara za miji hatari kote duniani.
Many of them were murderers, human traffickers, gang members, and other criminals from the streets of dangerous cities all throughout the world.
Kwa sababu ya sera za kichaa na hatari sana za mpaka wa wazi za Joe Biden.
Because of Joe Biden's insane and very dangerous open border policies, they are now strongly embedded in our country.
Sasa zimewaingiza kwa nguvu katika nchi yetu watu wabaya, lakini tutawatoa na tutawatoa haraka.
But we are getting them out and getting them out fast. And I want to thank Tom Homan and Christy. I want to thank you and Paul of Border Patrol.
Na ninataka kuwashukuru Tom Homan na Christ.
I want to thank you.
Nataka kuwashukuru ninyi na Paul wa doria mipakani.
What a job they've all done. Everybody, Border Patrol, ICE, law enforcement in general is incredible.
Nataka kuwashukuru ni kazi gani ambayo wote wameifanya.
We have to take care of our law enforcement.
Kila mtu, doria za mpakani, watekelezaji wa sheria kwa ujumla, mmefanya kazi nzuri.
Last year, a brilliant 22-year-old nursing student named Laken Riley, the best in her class, admired by everybody, went out for a jog on the campus of the University of Georgia.
Mwaka jana mwanafunzi mahiri wa uuguzi mwenye umri wa miaka 22 aitwaye Laken Riley, bora zaidi katika darasa lake, alipendwa na kila mtu. Alitoka kwa kukimbia kwenye chuo kikuu cha Georgia asubuhi.
That morning, Laken was viciously attacked, assaulted, beaten, brutalized, and horrifically murdered.
Laken alishambuliwa vikali, alishambuliwa, kupigwa kikatili na kuuawa katika hali ya kutisha.
Laken was stolen from us by a savage illegal alien gang member who was arrested while trespassing across Biden's open southern border and then set loose into the United States under the heartless policies of that failed administration.
Laken aliibiwa maisha yake na magenge haramu ambayo ni makatili yaliyovuka mpaka wa kusini na kuingia, huku Biden akichekacheka tu na sera zake mbaya za utawala wake ulioshindwa. Hakika ulikuwa ni utawala uliofeli. Wakati huo Laken alikuwa amekamatwa na kuachiliwa katika mji wa patakatifu unaoendeshwa demokrasia msiba kabla ya kumaliza maisha ya malaika huyu mchanga.
It was indeed a failed administration. He had then been arrested and released in a Democrat-run sanctuary city at disaster before ending the life of this beautiful young angel.
Pamoja nasi jioni hii mama yake mpendwa Laken, Allison, na dada yake Lauren.
With us this evening are Laken's beloved mother, Allison, and her sister, Lauren.
Last year I told Laken's grieving parents that we would ensure their daughter would not have died in vain.
Mwaka jana niliwaambia wazazi wa Laken waliokuwa na huzuni kwamba tungekuwepo sisi tungehakikisha binti yao asingekufa bure.
That's why the very first bill I signed into law as your 47th president mandates the detention of all dangerous criminal aliens who threaten public safety.
Ndio maana mswada wa kwanza niliotia saini kuwa sheria kama rais wako 47 unaamuru kuzuiwa kwa wahalifu wote hatari ambao wanatishia usalama wa umma. Ni kitendo chenye nguvu sana.
It's a very strong, powerful act. It's called the Laken Riley Act. So Allison and Lauren, America will never, ever forget our beautiful Laken Hope Riley.
Inaitwa sheria Laken Riley. Kwa hivyo Allison na Lauren, Marekani haitawahi kumsahau Laken Hope Riley, binti yetu mrembo. Asanteni sana.